Usagara TV tunaelimisha na kuburudisha.
Na mpenzi mtazamaji wa USS TV, karibu katika uwanja wa shule ya sekondari Usagara ambapo leo ni dabi kubwa kabisa ya HKL Form 6 na HKL Form 5. Dabi iliyopita imetoka 1-1 na leo miamba hawa wanaenda kutoshana nguvu kwa mara nyingine tena. Utakaoruka hapa katika uwanja wa sekondari Usagara ni moto wa burudani wa kukata na shoka, na macho yako na macho yangu yataona dakika 90 ambapo tutaangalia nani atatoka na ushindi. Nikiwa na wasemaji wa timu hizi mbili, yaani Form 5 na Form 6 HKL, ambapo yupo msemaji wa timu ya Form 6 HKL na yupo msemaji wa timu ya Form 5 HKL. Wataenda kutuelezea. Nianze na huyu hapa. Bwana, umejiandaje na mtanange wa leo?
Majina naitwa Oham, mimi kama afisa wa habari na mawasiliano katika kombi ya HKL Form 6 katika shule ya Usagara Secondary School. Leo tuna dabi ya HKL katika shule ya Usagara tukiwa tunacheza na Form 5 wadogo zetu hawa ambao hawajui mazingira ya hii shule. Sisi kama Form 6 Usagara HKL tunawaambia hivi kwamba mtoto yake ni nepi, ukimpa jinsi litamchubua, anakula mtu tano, anapigwa mtu kama ngoma, hawezi amini nini kitatokea. Lakini tumejiandaa vizuri na mechi na tuna hakika mtoto yake nepi lazima akalie tano.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni msemaji wa timu ya HKL Form 6. Hapa kando tukiwa na msemaji wa timu ya Form 5 HKL.
Wakisema kwamba mtoto yake ni nepi. Wewe msemo huu unaochukuliaje na umejiandaaje kwa mechi ya leo?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Shams Ahmad Ernest.
Ndio. Ndio.
Mimi ni afisa habari wa HKL Form 5.
Ndio.
Kitu ambacho napenda kuwaambia tu ni kwamba sisi slogan yetu ni mpira biriani, mpira passion, mpira nanasi, mpira ukwaju, ukiugusa lazima ufanye.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
Sisi ni watu ambao ni professionals.
Ndio.
Ni watu professionals, kwa tunaujua mpira.
Ndio. Ndio.
Hatuna mpira hapa mparira.
Ndio.
Sehemu yetu ni hapo pitch.
Ndio.
Tutakutana hapo.
Ndio.
Leo mtu apigwi kama ngoma, ila atakachofanywa ni udhalilishaji.
Ndio.
Cha kwanza tunaomba msamaha kwa kaka zetu, na pili tunatoa pole kwa kitu ambacho kinaenda kuwakuta, kwa sababu ni aibu kwa kweli.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ningeomba tena kwamba hostel zetu zisiwe vita leo baada ya hapa, maana tutakachowafanya tukutane uwanjani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana, wanasema kwamba wao watakanyaga kanyaga udongo, yaani nyinyi ndo udongo hapo katikati. Wewe unalichukuliaje hili?
Unajua katika enzi hizo tuko wadogo tulikuwa na kanyimbo fulani tulikuwa tunasema hapa tilinti, hapa tilinti, ukisikia stop, amama jojo, amama jojo, ile amama jojo, yani mama nibadilishe pampers.
Ndio. Ndio.
Sasa leo ndo kinachoenda kuwakuta, tunawafunga goli, tunawabadilisha pampers, tunawafunga lingine, tunaweka na pampers ya pili.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana.
Asante kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki.
Naam.
Bwana, mimi nikukaribishe uwanjani yako macho. Dakika 90 ndo zitatueleza nani kashinda. Bwana, usikose. Tuko uwanjani hapa Usagara Secondary School. Utakaoruka hapo uwanjani ni moto wa burudani. Bwana, macho yako tuelekeze uwanjani.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyoona mpira umetoka kutamatika hivi karibuni, tukishuhudia Form 6 wakipoteza bao 2-1, wakipata bao moja, ambapo mechi ilikuwa tafu, na kama ilivyo ada, baada ya mpira tumepata nafasi ya kuzungumza na makapteni, wana yapi ya kuzungumza. Naanza na upande wangu wa kulia kwa kumaliza pambano.
Asante.
Mmemaliza mechi, mmepata ushindi wa goli 2-1. Una kipi cha kuzungumza?
Mimi nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kwa sababu game hii ilikuwa ni game tough. Tumecheza na mablaza. Tumewanyamazisha mdomo, walikuwa wanaongea sana. Tumewanyamazisha mdomo mablaza zetu.
Na anasema umenyamazisha mdomo. Sasa nataka nisikie una kipi cha kuambia Form 6 na timu nyingine wajazo. Nataka nipate ujumbe wako kwa
Mimi nataka niwaambie hivi, Form 5 HKL tuko vizuri kwa sasa.
Yeyote atakaye na aje.
Aje.
Na ni maneno hayo ya captain wa Form 5, asante sana. Akisema yeyote atakaye na aje, lakini hatuko mbali, tuko na Form 6 HKL captain wao bwana Juma Ali Maduga. Poleni sana kwa kupoteza mchezo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, alhamdulillah.
Nini hasa ilionekana kipindi cha kwanza mlidominate mchezo, lakini mbali na kudominate mchezo mlikuwa mkiwashambulia kwa kasi, lakini kipindi cha pili mkafungwa, mkaongezwa goli la pili. Shida ilikuwa wapi hasa?
Shida ilikuwa ni makosa madogo madogo ya mabeki na safu ya ulinzi kuachia nafasi moja. Kama tunavyojua, one mistake one goal katika mpira. Hivyo beki alizembea kidogo, mtu akapata nafasi akafunga. Ila tunasema tunajiandaa kwa mchezo ujao, tunatumai tutafanya vizuri.
Mnajiandaa kwa mchezo ujao, mnaelekea kwenye kumaliza mwaka ambapo tunatarajia kuwa na ligi ya Usagara. Je, hii ni huoni kama ni inatoa ishara mbaya kuelekea kwenye ligi?
Kama kapteni na wachezaji wenzangu tumeona makosa madogo madogo yaliyojitokeza katika timu. Kama wenyewe mlivyoona, timu ni nzuri, inacheza mpira soka la kuvutia, ila baadhi ya mistake ndogo ndogo zimefanya tumefungwa. Hivyo tumeona tutapeana maelekezo, kila mtu atarekebisha alipokosea, na tumaini kwenye ligi tutacheza vizuri.
Naam, ni team captain huyo wa Form 6 HKL akimaliza kwa kusema huwa atafanya vizuri. Nami niseme haina mbambamba. Mpira umeonekana, boli limetembea, bingwa amepatikana, mdomo umenyamaza, Usagara inaenda kuzizima, vijana wamepata kauli. Mimi Ndugu Chakachaka nisiwe na mengi ya kuzungumza, niseme nawatakia siku njema na vipindi vingine vya USS Media. Siku njema.
45.